Yes, mambo vipi? Najua uko na afya njema, ni mzima kabisa, na ni siku nyingine, na nasema ni kwa mara ya pili kwa sababu katika nafasi, katika ofisi hii nishai kufika. Nakumbuka ilikuwa ni mwaka juzi kama sio mwaka jana, kuja kuzungumza na kaka yangu, of course mnamjua Mwarabu Fighter, na leo imekuwa ni nafasi nzuri, amenikaribisha ofisini kwake hapa, na of course kuna mingi sana kuzungumza naye. Tunamjua tu kama yeye Mwarabu kama Mwarabu, lakini naamini kuna vingi leo utavijua kumuhusu yeye, vingi zaidi. Kikubwa tu ni kubaki na sisi mwanzo mpaka mwisho, na naamini basi pia kupitia interview hii utaondoka na vitu vikubwa sana. Salia hapo hapo. Bro, inakuwaje?
Asepoa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo yanaenda?
Ya mambo yanaenda kwa uwezo wa Allah, manake sisi wanadamu siku zote huwa tunamtanguliza Mungu kwa sababu zake, kwa sababu unapoamka asubuhi unakuwa na afya njema na unafika sehemu za kutafuta riziki, basi tunajua kila kitu kinaenda vizuri.
Naona upo katika gamba la kijani hapo,
Ya na sisi ni makada wa CCM na isitoshe vile vile ni watu ambao tumezaliwa ndani ya chama. Kwa hiyo hiki chama ni chama chetu cha Mapinduzi na tunakiheshimu kutokana na mambo ambayo yanafanya chama. Ndio maana hata sisi wenyewe tunazidi kuhamasika siku hadi siku kama wanachama hai.
na kwa tafsiri hiyo ni kwamba kwenye mkutano akiwepo Mwarabu pale, masuala mazima ya ulinzi ni zaidi ya 100%.
Hilo ni jambo la heri. Kama chama kitaamua kututumia sisi ni vizuri, lakini sisi kama wanachama bado tuna sehemu zetu nyingine za kukilinda chama kwa mambo tofauti tofauti.
Bro, maisha vipi kwanza? Tunaelewa hapa katikati hapa janga ili la ugonjwa ule, basi mambo akawa yaendi kabisa yani, umeona. Kwako hali ilikuwaje hadi kufikia muda huu, hasa na kazi zenu pia ukizingatia?
Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hili jambo sio la kwangu mimi binafsi au taasisi, ni jambo limekumba watu wengi duniani. Kwa hiyo janga lile la COVID-19 ni janga kubwa sana duniani, watu wengi wameshuka sana kiuchumi, lakini kikubwa kilichosababisha mpaka tumeweza kumaintain mpaka leo, kwa sababu siku zote kwenye maisha huwa tunatafuta, lakini kuna uwekezaji. Huo uwekezaji, baadhi ya akiba zinazokuwa zinakaa kwa ajili ya uwekezaji ndio zinasababisha hadi leo hii tu survive. Nadhani ndani ya miezi minne mitano kiukweli sikuweza kupata kazi yoyote ile, ila kipindi cha nyuma niliweza kupata vikazi kazi vilisababisha mimi niweze kusurvive katika kipindi ambacho kilikuwa kigumu cha COVID-19, na niliweza kufanya mambo yangu mengine na maisha yakaendelea. Maanake sisi ni vijana, lakini tuna family, tuna watu wengi wanatuangalia. Ya kwa hiyo janga lilikuwa kweli limetuathiri kwa namna moja ama nyingine, lakini kwa uwezo wa Allah limekwisha na sisi bado tuna survive.
Yeah, ni kweli ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu bila yeye hali ilikuwa ni mbaya zaidi. Naamini kila siku kuna watu wapya wanaongezeka wanakujua Mwarabu. Kila siku naamini kuna wapya wanakuja kukufahamu. Mimi nakujua, mimi binafsi nakujua kama Mwarabu Fighter, umeona eh? Lakini kuna mwingine pengine ndio labda amekujua jana, umeona, wengine wamekujua juzi. Kwa kuanza, tukipenda kujua majina ambayo pengine wazazi walikupa, unaitwa nani?
Mimi naitwa Mwarabu Selemani Mirundi, ni jina langu kabisa Mwarabu, ila Fighter liliongezwa tu kwa sababu ya kuona vitu tofauti tofauti ambavyo tunavifanya kama vijana, wakaamua kabisa kunipa AKA Fighter, lakini ndio limekuwa kubwa, lakini jina langu kabisa ni Mwarabu.
Okay, kwa hiyo kuna mwingine anafikiria pengine Mwarabu basi ni kama jina la nickname AKA, lakini Mwarabu ni jina ambalo wazazi walimpa. Umezaliwa mkoa gani? Nikimaanisha ambapo umekulia vile vile pia, lakini asili yako wewe pia ni mtu wapi?
Mimi nimezaliwa Dar es Salaam, nimezaliwa Ocean Road, na mimi ni Mzalamu, ila babangu alikuwa ni mfanyakazi wa serikali. Kwa hiyo mazingira yote ya makuzi na kila kitu nilikulia Arusha. Ya kwa hiyo hivyo yani.
Okay. Ulitoka Dar kwenda Arusha ukiwa na umri gani?
Yani mimi ni kwa kifupi nilikwenda huko nikiwa bado ni yani na kama mwaka au miezi kadhaa ya.
Okay. Lakini nikisikiza lafudhi yako sio ile ya Kiarusha Arusha au kuweza kuadapt na nahisi mazungumzo ya namna ile.
Yani kiukweli Arusha mimi ndo kwa kifupi ndo kuanzia yani ndani ya mwaka mmoja huo, yani nilikuwa bado ni mdogo na nimeweza kukaa huko mpaka kuna miaka kama 9 ama 10 nikaweza kurudi Dar es Salaam. Na tokea nilirudi Dar es Salaam sikuweza yani kwenda Arusha na kwenda tu mara moja moja kwa sababu family na wadogo zangu ambao babangu alioa mke mwingine kule. Kwa hiyo kule tuna wadogo zangu kama wanne wapo kule, yani tupo family bado zipo kule.
Yeah, sure.
Lakini Dar es Salaam ndio imekuwa baada ya mzee kufariki, maana mzee alifariki mwaka 89.
Pole sana.
89 hiyo mimi nikawa nimerudi Dar es Salaam hapa na nimeweza kulelewa na babangu mkubwa ya mpaka hapo nilipofikia nikaanza kujitegemea, lakini mazingira yote ambayo nilioishi niliishi kwa babangu mkubwa tokea 89 hapa Dar es Salaam na mpaka leo unavyoniona hivi. Kwa hiyo Arusha nikienda naenda kuangalia tu wadogo zangu na vitu vingine vinavyoendelea huko Arusha, lakini makazi, kila kitu, mambo yote ni hapa Dar es Salaam.
Kwa hiyo mtu akisikia leo Mwarabu anakwenda Arusha asishangae, ni kama nyumbani yani.
Ya kule ni nyumbani, kwa sababu katika maisha ya udogo mpaka miaka 10 hivi nilikuwa huko, na baadaye nikarudi huku nyumbani Dar es Salaam, lakini familia bado ipo kule.
Sio jambo la kushangaa. Okay.
Kwa hiyo hivyo yani, kwa hiyo kule ni nyumbani kabisa.
Sawa, tuzungumzie masuala ya kishule, shule ya msingi ulipiga wapi baada ya hapo? Naamini unajua kuna wengine anasoma hapa anahama na kwenda huku hivyo. Kwako ilikuwaje? Darasa la kwanza ulianza shule gani na hadi kumaliza kabisa masomo yako kwa ngazi zote?
Nilisoma sehemu tofauti tofauti, hata Arusha yenyewe nilianza darasa la kwanza mpaka la pili, kuingia la tatu ikatokea matatizo, baadaye nikarudishwa huku nikasoma shule ya msingi Umoja Mabibo ya baadaye nikaja hapo nikahama nikahamishiwa Chanika, nikasoma Chanika huko nikamalizia huko. Kwa hiyo nikaendelea endelea hivyo tu yani.
Okay.
Ya.
Kwenye makuzi yako Mwarabu alikuwa ni mtu wa aina gani wakati unasoma? Kwa sababu naamini ukiuliza kila mtu akuhadisie wakati yupo shule alikuwa na tabia zake. Ulikuwa ni mkorofi wewe? Ulikuwa ni mtu mpole sana? Ulikuwa unaonewa sana shuleni? Ulikuwaje?
Kwanza kwa bahati nzuri ama mbaya, kiukweli ni mimi tokea shuleni nilikuwa ni mtu ambaye kama nina kipaji cha watu kuniamini kwa namna moja ama nyingine. Kwanza wengine walinipenda, wengine waliniamini tu kutokana na jinsi nilivyo. Ni mtu ambaye nilikuwa niko mdogo lakini napenda mazoezi. Waliniamini wao na mimi sikuwa mkorofi wa kusema kupigana nao. Kwa hiyo nilikuwa napendwa kwa staili hiyo, yani nilikuwa mimi nina kundi langu tu ambalo linanikubali. Kwa nina niko fit lakini sina ukorofi. Kwa hiyo ile ikawa ni tabia imejijengea hivyo.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo unasema ulikuwa uko fit lakini sio mkorofi. Kwa tafsiri hiyo mazoezi umeanza tangu shule ya msingi, si ndio?
Yes.
Okay.
Yeah, tokea mdogo mimi ni mtu ambaye napenda mazoezi sana sana sana, na iko kitu kimepelekea mpaka ninavyoendelea kukua kukaa niko hivyo, yani nimejijengea. Kwa hiyo kikubwa watu wanajuaga tu mfanya mazoezi ni mtu mkorofi au vipi, lakini mazoezi, mimi nachoamini mazoezi ni discipline, na hata ukiwa unafundishwa mazoezi na mwalimu ambaye anakufundisha anakwambia kabisa hiki ninachokufundisha jua kabisa ni tatizo kwa mwingine ambaye hana hichi. Ukijaribu kumfanyia hivyo, tambua kabisa utakuwa haiza, unaweza ukamwasili ukamuua kwa nani ukapata mada kesi. Kwa hiyo jitahidi sana hiki ninachokufundisha kiwe hekima, iwe ni vitu ambavyo hata ukikutana na mwenzako hata amekuuzi vipi usiwe na hasira za haraka. Kwa hiyo vitu vikawa vimejijenga katika mfumo wangu, lakini hata hivyo makuzi nilokulia, marehemu babangu alikuwa ni mtu wa dini sana, yani imani ilimjaa sana. Kwa hiyo naye alitujengea imani. Imani ukiwa ni mtu wa imani sana, ni mtu ambaye unakuwa una hofu ya kumwogopa Mungu, na vile vile unakuwa na huruma kumfanyia jambo baya mwanadamu mwenzako. Kwa hiyo hivyo vitu vimetujenga zaidi.
Okay.
Yeah.
Sawa, mzee alikuwa ni mtu wa imani sana. Tungependa kujua kwenye familia yenu mlikuwa Wangapi? Na wewe ni mtoto wangapi?
Yaani mimi kwa upande mmoja tulizaliwa yani mafungu, kwa sababu nakueleza mafungu kwa sababu zipi? Kwa sababu baba yangu mimi alimkuta mama ana watoto ambao ni wakubwa watatu, akamuoa, lakini akabahatika kuzaliwa kaka yangu ambaye ni marehemu, ambaye ni baba mmoja mama mmoja, akafata sister wangu, nikafata mimi. Kwa hiyo katika hivyo, kwa upande wa baba yetu, baba mmoja mama mmoja, tulikuwa watatu, ila mmoja ni marehemu. Lakini baada ya hapo tulivyohamia Arusha huko, babangu akaoa mke mwingine, lakini baadaye si unajua wazazi hatujajua kitu gani kilichotokea, nadhani wakawa wamekorofishana na bi mkubwa. Bi mkubwa akarudi Dar es Salaam, lakini akazidi kuongeza family kule ambao ni wadogo zangu ninaokuambia na wadogo zangu wengine wanne. Lakini vile vile kwa upande wa mama yetu tulikuwa tuko sita, mimi ni mtoto wa mwisho ambaye ni mama mmoja ambao ni kaka zangu ninaokuambia. Ila kwa bahati mbaya mama yangu mpaka sasa hivi ana umri wa miaka 74, umri umekwenda sana na ana maradhi hapa na pale, lakini watu ambao bakia nao anatuangalia kwa sasa, tumebakia watoto watatu, nikiwa mimi kama kiongozi kwa sasa, kaka yangu ambaye yeye ana mwaka wa 5 ama wa 6 hajaonana na mama kutokana kufight kwenye life. Hayuko Dar es Salaam, yuko mkoani, lakini yuko mbali sana, yeye ana fight maisha huko. Yupo dada yangu ambaye tuliachana ziwa, lakini katika sita wale watatu wamefariki, ambaye kaka yangu wa kwanza, kaka yangu wanaofuata na kaka yangu mwingine wamefariki. Kwa hiyo sasa hivi mimi nikiwa kama kichwa cha family huwa nipo na bi mkubwa, ndo niko naye nyumbani kwangu pale pamoja na familia yangu, mke, watoto, naishi nao hivyo. Lakini kaka yangu ambaye tumezaliwa mama mmoja, kwa vile ni damu yangu, japokuwa yuko mbali, ila mara kwa mara tunawasiliana. Yupo huko sehemu yetu ya Kiberege, kaanzisha mji wake huko, ana maisha yake, lakini Dar es Salaam hajaja zaidi ya miaka 6, ila sikosi kumpa update, na huwa mara kwa mara naongea naye na namwambia na bi mkubwa anaendelea hivi na hivi. Muda mwingine nikiwa nyumbani bi mkubwa anaongea naye, na bi mkubwa kwa vile watoto waliobakia nao ni sisi, kila siku yeye anazidi kutuombea dua, pamoja hata na kaka yangu anapomsikia kwenye simu huwa anafurahi sana na anasema mimi nakuombea dua. Unajua siku zote mzazi ndio ana machungu sana. Ya, kwa hiyo ni hivyo, mimi kama kiongozi pamoja na kaka yangu na dada yangu, lakini mama yetu bado yupo hai, sema tu ana maradhi hapa na pale, lakini yupo nyumbani kwangu na maisha yanaendelea.
Safi, nimependa kusikia kwamba uko karibu na familia yako. Tunaelewa kwamba baba ni kichwa cha familia, baba ni nguzo, na mara nyingi anapoondoka kwenye familia basi inakuwa kidogo hali inakuwa sio nzuri. Familia pengine inaweza kayumba kwa namna moja ama nyingine. So mzee baada ya kufariki kipindi hicho, familia ilikuwaje? Familia yenu?
Kiukweli ilikuwa imeteteleka kiasi fulani, lakini kikubwa tu niseme namshukuru marehemu baba yangu mkubwa, naye ametangulia mbele ya haki, lakini walivyolelewa wale wazee wetu, baba yangu na baba yangu mkubwa walivyozaliwa na mpaka walivyolelewa, walikuwa ni watu wa kupendana sana. Kwa hiyo baba yangu mkubwa alikuwa na nafasi nzuri, na hata siku moja hakuweza kutuacha sisi akituona tunadhalilika kama watoto wa marehemu mdogo wake. Kwa hiyo alitulea vizuri na yeye mpaka Mwenyezi Mungu pale alipomchukua, manake alikuwa na maisha mazuri. Tulikuwa tunaishi hapo Mabibo, ana nyumba yake hapo, lakini vile vile ana mashamba yake Kibaha, na alikuwa anatupa fursa ya kutuambia kabisa Kila mtu alimpa sehemu yake ya kuishi hapo Mabibo katika watoto wa marehemu mdogo wake, lakini fursa alikuwa anatupa kule, twende kule Kibaha. Kuna mashamba kule ambayo yeye ya kwake tu ni makubwa mengi tu ambayo kapanda michungwa nini, kipindi cha msimu anatupa fursa za kwenda kufanya kazi za kuangalia kule watu wanavyochuma machungwa nini, na sisi tuweze kupata hela ndogo ndogo. Lakini alikuwa anatuelekeza mambo mengi mazuri, kwa sababu alikuwepo uwepo wake yeye anaona kabisa kama ndo uwepo wa alivyokuwa mdogo wake. Kwa hiyo alikuwa anatulea kama alivyokuwa anatulea baba yetu. Kwa hiyo tuliishi naye vizuri sana.
Sawa, katika makuzi ya kijana tunaelewa kuna wakati unafika kijana anaamua huu ni muda kwenda kupambana sasa, umeona, kutafuta maisha, kutafuta hela na vitu kama hivyo. Kwako ni wakati gani uliamua sasa, mimi kama Mwarabu, umeona, naingia sasa mtaani, umeona, kutafuta maisha, na ni shughuli gani ambayo pengine ulianza nayo kwenye kupambana?
Kwa sababu hata mazingira ambayo tuliokulia, kiukweli mimi nimekulia Mabibo kama nilivyokuambia. Maana tokea 89 alipofariki mzee wangu mpaka mwaka 90 nilikuwa na umri wa miaka 11. Lakini mazingira yale ya shule shule na nini, baada ya hapo mwaka 99 rasmi ndo nimeanza kujitegemea. Lakini katika kujitegemea kwangu nilifanya kazi tofauti tofauti. Niliendesha guta, nikaja kuachana nayo kule Tandale kule pote wananijua kwa mazingira kama hayo. Nikaja kuacha hizo shughuli, nikaingia stendi ya mkoa. Stendi ya mkoa pale niliingia mwaka 2000, lakini kuingia pale nikaanza kama mpiga debe, lakini mwisho wa siku nikakabidhiwa kitengo. Yani nikawa mimi pale kazi yangu kusimamia wapiga debe wanavoleta abiria kwenye basi ambalo nalifanyia kazi mimi. Kutokana wale waliniamini kwa namna moja ama nyingine, waliniona jinsi nilivyo mkarimu, lakini niko fiti najielewa, wakaweza kunipa kitengo cha mimi kuwasimamia crew ya wapiga debe. Kwa hiyo ndo moja ya shughuli nilizozifanya hizo, nikafanya hapo. Baada ya muda fulani, kuna miaka ya 2009 nikaachana na hizo shughuli, nikaendelea kupambana na mambo yangu mengine, nikawa Mozambiki huko. Nikarudi 2011, 12 kwenda 13 ndo nikaanza kufanya kazi na Diamond. Kwa hiyo nimepitia tu harakati nyingi nyingi, lakini kama kijana lazima kupambana.
Sawa, kabla ya kwenda Msumbiji, kabla ya kwenda kufanya kazi na Diamond, turudi nyuma kidogo, before pia kufanya kazi stendi ni Ubungo, si ndio? Kama mpiga debe, tunaona ulikuwa unasema ulifanya kazi ya kuendesha guta. Kwa mtu ambaye hajui, guta ni zile baskeli ambazo hutumiwa kubebea mizigo. Umeona? Nini hasa kilikupelekea ukaamua kufanya shughuli hiyo? Mchongo ulikujaje na haukofia kuendesha guta? Maana kuna kijana mwingine ukimwambia bwana guta hiyo fanya kazi, anaweza ile kuona kazi gani mimi ya kufanya hii. Unajua kwako ilikuwaje na mazingira halisi ya kazi?
Kwanza kikubwa niliona umri unaruhusu, kwa sababu niliishi muda mwingi sana kwa marehemu baba yangu mkubwa Mabibo. Baada ya kuona muda unaruhusu, nikaona nijitafutie. Moja kujitafutia, nikaanza na hivyo hiyo 2009. Kwa hiyo yani ilikopo mwaka 99. Mwaka 99 nikaanza kujitafutia hivyo, nikajikuta nimemeki hela mwaka 2000 kabla sijaingia tu stendi ya mkoa, lakini vile vile nikawa nimepata hela ambayo ya kuweza kujikimu na kuweza kuanza maisha yangu kama kijana. Kwa hiyo nikatafuta nyumba Ubungo huko, nikahamia huko, nikawa naishi Ubungo miaka hiyo. Kwa mwaka 2000 ndo nilianza maisha kama kijana kufight.
Okay.
Kwa hiyo guta ndo imeweza kunipatia fedha hizo, ndo nikaanza kufight huko na nikaanza kupata akili mpya kwenda sehemu nyingine.
Ni changamoto gani ambazo kama unakumbuka zilikuwa zinatokea wakati unafanya hiyo shughuli ya kuendesha guta?
Changamoto ni nyingi kwa sababu zile kazi zinafanywa na Asilimia kubwa ambao wanaofanya zile kazi wengi so ambao watu wenye hekima. Yani asilimia kubwa ni watu ambao wanakuwa yani wanaona moja ya maisha au moja ya vitu ambavyo ili waweze kuvipeleka kwenye ile nafasi ile lazima utumie nguvu. Yani wana imani yao imejengea sana kuwa nikiwa na nguvu au nikiwa ni mpiganaji ndio naweza nikafanya hii kazi vizuri. Kwa hiyo asilimia kubwa wengi wao hawajaenda shule na hawana hekima, kwa hiyo wanafanya ile kazi kutumia ubabe. Kwa hiyo changamoto zipo hapo, lakini mimi nilikuwa kama kijana ambaye kidogo ninajielewa, nguvu ninazo, na mtu hata akiniambia bwana tupigane, tunapigana, lakini mwisho wa siku nikopo na jitahidi sana kuepukana na hivyo vitu na kufanya maisha.
Okay.
Yeah.
So ilikuwa inafika wakati mtu anataka mpigane, anakuchallenge
Hivyo vitu vinatokea sana kwa sababu zile kazi kama unavyozijua, kama nilivyokuelekeza, wengi wao sio waelewa. Kwa hiyo unaweza kukuta ni mtu akakumind tu, ah, wewe kila ukija unapakia tu hapa, kila ukija unapakia usikae hapa. Yani mtu akatumia tu hizo sababu ili mradi mpigane. Kwa hiyo iko hivyo.
na ilishai kufikia ukawa unapigana kwa sababu vitu kama hivyo kwako?
Nilikuwa nawahi sana kutuliza munkari ya mtu au kumweza kumnani mtu, kwa sababu mimi mwenyewe kwa nafasi yangu nilikuwa najua kabisa naweza kufanya hivyo, lakini nilikuwa mara nyingi sana ikitokea hivyo najaribu kutengeneza tu mazingira ambayo hata yeye mwenyewe anaona haina haja ya kupigana, au hata kama akitokea nikiweza tu kushikana shikana kidogo tu watu mwache mwache, na mimi naona haina haja kuendelea, maana kuna mwingine anaweza akafanya hivyo, lakini baadaye ukajikuta ni hasira tu ikakujia, lakini baadaye ukafikiria vitu vingi sana. Kwa hiyo vitu vinatokea kwenye masuala ya kazi kama hizo.
Na mazingira hayo yalipelekea Mwarabu kafikiria kujuta kufanya ile kazi na kufikiria kuacha mazima.
Ya kiukweli nilichukua nakifikiria tu pale nifanye kazi, ni make hela ambayo inaweza ikanitoa pale kunipeleka sehemu nyingine, hivyo nikaweza.
Okay. Ilisha kutokea siku moja unakosa kabisa hela ya kula kwa kwenye shughuli ile?
Ya kwenye shughuli ile unakuwa inafikia kipindi kweli unakosa hela ya kula, maana inaweza ukakaa kutwa nzima usipakie, au ukakuta umepakia mpesa ruti mbili tatu ambayo ni hela ya kumpelekea bosi, hela ya chombo chake unachokitumia, kwa ukakuta umerudi huna kitu. Hivyo vitu vinawezekana kwenye kazi kama zile.
Okay.
Yeah.
Na aina ya mizigo ambayo ulikuwa mnapakia ni mizigo aina gani na ulikuwa mnapelekea wateja wa aina gani?
Nilikuwa napakia mizigo tofauti tofauti, aidha majunia ya mahindi, majunia ya mchele, majunia ya viazi vitamu, inategemea na sehemu ambapo nilipoona kuna fursa, maana nilikuwa sometimes nilikuwa najichanganya Tandale maguniani, najichanganya huko kwenye viazi popote, nikiona pale huko kumeshaini nachomeka tu guta langu na kweli napata kazi.
Okay. Na baada sasa ya kuwa umefanya fanya hizo ya umeendesha guta ya unalipwa, tuzungumzie katika malipo ambayo bosi alikuwa anakulipa, yalikuwa yanaendana na kazi ambayo unafanya?
Inategemea kwa sababu tuko wengi na muda mwingine mtu mwingine anakuwa na challenge tu, bwana mimi naomba gunia zangu za viazi hizi nne nipelekee Ilala, labda anaweza kukwambia nitakulipa kiasi fulani, labda wenzako wote wakakatafu ukajikuta da, mimi nikipeleka itakuwa ni hela ya bosi, ila nikirudi nitatafuta langu ya kula. Kwa hiyo vitu vilikuwa vinawezekana. Unafanya kazi kubwa hela ndogo, lakini unaangalia. Kwa hiyo vitu vyote vilikuwa vinawezekana kwenye hizo kazi. Kazi ina changamoto sana, lakini inatakiwa upambanaji.
Safi. Nini kilipelekea sasa ukaacha kuendesha guta na kuja kupiga debe stendi ya mkoa Ubungo?
Ni swala la muda tu, kwa sababu mimi nachoamini kila mwanadamu ana vitu vyake ambavyo Mungu kampangia, lakini kikubwa ni subira. Kwa hiyo kila hatua ni subira. Mwenyezi Mungu anataka kutoa hapa akakupeleka pale. Kwa hiyo mimi kwangu sikuwa sikuweza kufikiria hivyo, lakini Mwenyezi Mungu tu kanitoa hapa kanirudisha hapa, kanitoa hapa kanirudisha hapa, kutokana ni mtu ambaye nina imani na nina subira.
Najifunza kitu kwa sababu kama nilivyokuambia kuna mtu mwingine kwa kipindi kile au hata sasa ukimtajia hizo kazi kwa kijana anakuwa anachagua. Kwako Kuacha kuendesha guta kwenda kupiga debe, haukuona sasa mimi nikapiga debe kweli? Hali hiyo kwako haikuja?
Haikuweza kuja kwa sababu nilipotoka kwenye guta, nilipokuja kwenye kupiga debe, bado nikajiona nimejivika vyeo vipi ambavyo nimeona kabisa kwa hapa ninastahili na kwa kipindi hicho. Kwa hiyo nilipenda kazi kama kazi nyingine, na siku zote mwanadamu yeyote unapoipenda kazi yako, jua mafanikio ndio yanakuja. Kwa hiyo nilipenda sana ile kazi na ndio ikanitoa pale kunipeleka sehemu nyingine.
Okay. Kuna wengine wakisikia mpiga debe, kuna wengine hawajui majukumu ya kazi, pengine mkiingia labda stendi asubuhi mpaka jioni huwaga mnafanya nini? Labda ungetuleta ukatuelezea sasa namna ya kufanya kazi kwa kipindi hicho kwako ilikuwaje hapo stendi?
Labda watu unashindwa kuelewa. Unajua stendi ya daladala hizi zinawapiga debe na stendi ya mkoa kuna wapiga debe. Hata mazingira ambayo tulikuwa tunafanya sisi pale stendi ya mkoa tofauti na stendi ya daladala. Sababu gani nakwambia hivyo? Kwa sisi tunafanya kazi kwa limit. Mabasi yetu sisi yalikuwa yanaondoka saa 12 ama saa 1 ama saa 2. Hatuwezi kufanya kazi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa mimi nimepangiwa kitengo labda kuna basi fulani na basi langu mwisho saa 1. Kwa hiyo kutakuwa labda saa 12 na saa 1 batakuwa mawili yanaondoka. Pale kishajali mabasi, kuna taratibu ambazo tunajiwekea kwa basi zikishaondoka mbili kuna posho yenu hii. Tushapewa posho tunarudi majumbani kupumzika. Hiyo mpaka kesho alfajiri saa 10 huko macho unaingia stendi. Kwa hiyo tulikuwa tunaishi katika mazingira hayo. Tuishi kutwa nzima tunapiga debe. Hatukuwa tufanye kazi hivyo.
Okay, mlikuwa mnapokea abiria, si ndio, na kuwaelekeza sehemu ya kuchukua usafiri. Ni tukio gani ambalo unakumbuka wakati unafanya kazi ya kupiga debe ambalo lilikuumiza sana na mpaka leo huwezi kulisahau kwenye kazi yako? Ni lipi kama unakumbuka?
Matukio ni mengi sana, ila challenge kama nilivyokuambia, kwa sababu sehemu ambazo tunazifanya kazi kunatokea na challenge nyingi sana. Nikiwa kama Mwarabu, kuna baadhi ya watu wengi walinitesti, walinijaribu na nilijitahidi kuwakwepa, lakini ilitokea siku moja tu nikajikuta napigana na mtu ambaye kiukweli sikutegemea kama nitapigana naye. Baada ya hapo aliumia, alipasuka maeneo ya paji la uso, lakini baadaye niliumia sana kwenye roho yangu. Kwa sababu gani nimepigana naye? Na ikatokea hivyo tukaweza kuwa karibu, nikampatia matibabu, kiukweli akakaa vizuri, lakini ile jambo sikuweza kulisahau. Kwa hiyo hivyo tu. Yeah.
Na katika harakati hizo isha kutokea kwa bahati mbaya, kwa sababu vingine vinatokea kwa bahati mbaya, labda na mkazinguana na mtu ikapelekea hadi kupelekana kwenye vyombo vya sheria na mkavutana na vitu kama hivyo.
Hizo zinatokea tokea kwa sababu kuna mchanganyiko wa watu mbalimbali, kila mmoja na tabia zake. Kwa hiyo swala la tabia ni swala ambalo ni gumu sana kumbadilisha mtu ambaye kazoea hivyo. Mwingine anaishi tu na tabia hiyo, alafu nao utakuwa na tabia hii. Kwa hiyo hizo, yani ukiwa katika ule mchanganyiko lazima changamoto ziwepo nyingi sana, na polisi mnapelekana.
Na kwa kipindi hicho wakati unafanya shughuli zako, mama alikuwa anakula matunda yako, si ndio?
Mamangu mimi hata kipindi hicho bado alikuwa na nguvu zake kabisa, na alikuwa ni mamangu ni mtu wa kujishughulisha tokea kipindi hicho. Alikuwa anafanya kazi zake japokuwa yupo kijijini, ana mashamba, analima, ana nguvu za kutosha, anafanya shughuli zake ambazo kiukweli zinamnufaisha, lakini mimi kama mwanae bado siwezi kumpelekea chakula, lakini yeye mwenyewe naye mamangu alikuwa anajiweza. Amekuja tu kupata matatizo miaka hii 10 ya mwanzo, baada ya kuingia kwenye umri wa uzee ndo akaanza kupata matatizo ya maradhi, na ndio maana nimeamua sasa hivi kuwa naye karibu, lakini mama yangu ni mtu ambaye anajiweza.
Nilikuuliza kwamba wakati unaendesha guta ulishai kujuta kufanya ile kazi na kufikiria kuacha, ukaniambia ndio. Vipi wakati unapiga debe, ulishai kujutia pia ile kazi na ukasema kwa nini nimekuja kufanya hii shughuli?
Kiukweli sikuweza kuijutia, niliipenda kama kazi nyingine, na ndio maana imeweza kunifikisha hapa nilipo leo, kwa sababu kila hatua ni dua na imani, na kama nilivyokueleza, subira inahitajika sana kwenye maisha. Kwa hivyo wote ni mchanganyiko tu wa maisha. Sijui leo unaweza kuwa mtangazaji afu baadaye angaja kukuta ukawa ni mtangazaji mkubwa na upo hapa, utakuwa BBC wapi. Kwa hivyo vitu tu ni wewe mwenyewe tu unapovipenda vinakutoa hapa, vinakupeleka hapa, vinakupeleka hapa. Maisha ndivyo yalivyo.
Na nikisema kwamba kwa kipindi chote hicho umeendesha guta, umepiga debe, ulikuwa unapiga tizi kama kawaida?
Yaani ni full style, kwa sababu ndo maisha ambayo niliyachagua miaka mingi sana. Kiukweli ni mtu ambaye napenda mazoezi kila kukicha, na nilikuwa na invest sana kwenye muda wa mazoezi kuliko vitu vingine.
Okay.
Kwa hiyo hata nilipokuwa napiga debe, watu wengi pale Ubungo walikuwa wananijua. Ikifika saa 2 asubuhi mabasi yametoka, nimepewa posho yangu kidogo na panda daladala naenda Kisutu. Ndio nilikuwa nafanya mazoezi huko.
Okay.
Yaani ni kiukweli muda wangu mwingi sana nimeuwekeza huko.
Okay.
Yeah.
Ni kitu ambacho unakipenda. Sawa. Baada ya hapo kupiga debe ukaenda Msumbiji. Nini kilikupeleka huko na ma connection kama hayo yalikujaje?
Huko baada ya kufika Mozambiki nikafanya tu baadhi ya shughuli za kule, lakini baadaye kwenye kurudi huku Bongo kwa muda ambao nilokaa wa miezi kama mitatu minne, kwenye kurudi huku nikajikuta nimepata connection ambayo ya kurudi tena Mozambiki. Lakini nilivyorudi mara ya pili nimerudi katika michezo ya wale wa Irani wanaita Zurkhaneh, ile michezo ya ku wrestling nilicheza pale Mozambiki kwenye mashindano makubwa ya Afrika, All Africano Game. Nilicheza Zurkhaneh ya Amerika ile nilicheza pale Mozambiki.
Ni
Ya, kwa hiyo niliweza kufanya hivyo, ile ikanipa connection ya kutoka pale Mozambiki ikanipeleka baadhi ya nchi nyingine. Maana baada ya hapo wale jamaa wakaniweka katika faili lao, wakawa kila mwaka wananitumia ticket, wananitumia visa na safiri. Ya, nimeenda baadhi ya nchi nyingi kutumia wale wale wa Iran kwa michezo ile ya Zurkhaneh.
Okay.
Nimekwenda baada ya hapo nikawa nimekwenda Tajikistani, nimekwenda Irani, ya, nimekwenda Ethiopia, Addis Ababa kupitia wale.
Mwaka gani kule?
Hiyo ni mwaka 2011, 2012, 2013 ya umo.
Okay. Na kwa vijana wa Kitanzania, ukija ukipita pita Mtwara, ukipita Tanga, da, kwa wakiwa wanafikiria kwenda kutafuta maisha, watakwambia wanakwenda South Africa. Wengi ukiangalia utakuta kuna wabongo wengi sana kule. Kwako kwa nini uliamua kuichagua Msumbiji kama sehemu sahihi na sio kwenda huko ambapo wengi wanafikiria ni sehemu ambayo pengine ina hela?
Kiukweli mimi ni kama wanavyoniita ni fighter, lakini Msumbiji ni haijaendelea kama South Africa. Msumbiji ni nchi ambayo bado ipo nyuma kimaendeleo, lakini ina fursa, na tukiwa kama vijana wapambanaji tunaangalia zile fursa. Msumbiji tulikuwa tunatembea tembelea sana sehemu za migodi na nini, kwa hiyo tulikuwa tunatembea sehemu za fursa tu, lakini mwisho wa siku zile bahati hazikuwepo, hivyo tukaamua kurudi kuja kujipanga na kuangalia channel nyingine. Kwa hiyo unaposema South ni nchi ya Afrika ambayo imeendelea sana, na watu wanapokimbilia huko wanaamini wanaweza kunufaika kwa namna moja ama nyingine, ila kuna vijana wengi wanakimbilia huko, katika 100% ni 3% tu ambao wanaweza wakafaidika na ile nchi kwa kuweza kufanya kazi za kihalali, ila 97% ili unufaike lazima ufanye kazi si za kihalali pale South.
Okay. Okay. Okay.
Aidha uuze madawa, uwe mwizi, yani ufanye kazi tu ambazo sio za kihalali, na hizo zinapelekea sana Watanzania wengi wanarudi huko wamekufa. Mpigwa risasi, wamepigwa visu, kwa sababu kama nilivyokueleza 97% wanaokwenda kutafuta maisha South hawanyooki, wanapinda sana.
Okay.
Yeah.
Na Msumbiji kuna migodi na kuna baadhi ya wabongo pia wanapiga mishe kule. Ulivyoenda kipindi kile ulishawahi kupiga piga kazi kwenye mgodi wote?
Huko tulienda kwa lengo hilo, lakini baadaye nikajikuta tu sikuweza kupata fursa zile ambazo nilizoendea. Kwa hiyo nikaona haina sababu kukaa sana, nikawa nimerudi huku. Kwa hiyo
Sawa, 2011, 12, 13 na wasema hapo ndio ukapata nafasi ya kulink na Diamond mkafanya kazi. Tunaelewa mtu kukuamini, kukupa nafasi kwenye, yani kufanya naye kazi sio rahisi, na kazi yoyote ile either uende kuomba au kuwe na mtu ambaye atawaunganisha kama daraja. Nini kilipelekea Diamond akakuamini na ni nani alikuunganisha naye, mazingira yalikuwaje mkafanya kazi?
Diamond aliniamini kwa sababu kuna jamaa yangu, rafiki yangu anaitwa Frank ambaye ni karibu na family ya Diamond, na aliweza kuwaelezea kabla mimi kunikutanisha na Diamond, aliwaelezea kwa kuna mtu wangu anaitwa Mwarabu anakufaa sana kwenye mambo yako ya ulinzi ana nini, lakini huyo mtu yuko vizuri na naamini kabisa ukiwa naye utakuwa na nini. Jamaa hakuweza kunani, akasema nileteni muone, tukubaliana tutafanya kazi. Kweli jamaa akaniambia bwana twende kwa Diamond, na kweli kanikutanisha naye, tukawa tumekubaliana, tukafanya kazi kwa makubaliano ambayo tulikubaliana mpaka tulipofikia. Yeah.
Na tunaona umepitia sehemu nyingi sana, haukuwahi kuwa mlinzi wa star yoyote yule mwenye jina. Umeona, kwa mara ya kwanza unakwenda kuwa bodyguard wa Diamond. Kwako haukuhofia kwamba ni nakwenda kumlinda mtu ambaye ana jina kubwa, ni msanii na kazi ya kulinda sio kazi ndogo, ni inahitaji hekima, akili na nguvu ya ziada. Ilikuwaje kwako?
Kiukweli nilifanya kazi kama kazi na nilimtanguliza sana Mungu, lakini kazi za ulinzi ni ngumu, ila zinahitaji hekima, busara na uangalie yule mtu ambaye uliokuwa naye uweze kufanya naye kazi vizuri kwa njia ambazo zinazostahili kufanya naye kazi. Kwa hiyo tulifanya kazi vizuri sana kwa muda mwingi, na yeye mwenyewe alipenda kazi zangu na mimi nilifurahia kuwa naye mpaka tulivyoachana, na nikaamua kidogo na mimi kidogo nijishughulishe shughulishe hivi, lakini kiukweli tumefanya kazi vizuri sana. Hata yeye huko alipo leo anajua uwepo wangu kama mimi ninavyokumbuka uwepo wake yeye, hivyo yani.
Na kipindi ambapo mshikaji wako anakupigia pande kwa Diamond, wakati unaambiwa unakwenda kuwa kumlinda, haukuwa na wasiwasi?
Wasiwasi kuwa nao kwa sababu nilikuwa napenda kazi kama nilivyokuambia, mimi kila sehemu ninapopitia, ninapofanya kazi yangu huwa naipenda sana. Kwa hiyo nilifanya kazi kwa mapenzi yote yale kama jinsi nilivyotokea huko mpaka ninapofikia. Kwa hiyo nilifanya kazi vizuri kwa kuipenda, kwa hiyo sikuweza kuwa na wasiwasi. Sema tu nilikuwa na focus kile ninachokifanya.
Okay.
So,
Na katika makuzi yako ulisha kufikiria siku moja utakuwa maarufu na watu watakujua?
hilo sikuweza kufikiria, na ndio maana nilikwambia mara ya kwanza, kila kitu kinachofanyika au unachokifanya unaweza ukajiona ni wewe tu, lakini tambua kabisa nyuma yako kuna Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kukubariki wewe kutoka hapa kwenda pale na kukufanya wewe kuwa nani. Ninachosema tu nimtangulize Mwenyezi Mungu kwa kumzidi kumuomba, naamini bado nafasi tunayo, umaarufu ambao tuliokuwa nao leo tutumie kihekima, bado tuna nafasi nyingi mbele ambazo zinaweza zikatusababisha tukazidi kujulikana zaidi au tukazidi kufanya mambo mazuri zaidi, ila kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na tukifanya vitu ambavyo yeye anavipenda.
Okay. Mara nyingi kikawaida, mtu unapopata nafasi ya kazi na unapoenda kuonana na bosi kwa mara ya kwanza, umeona, maana hamjuani, umeona kuna mazungumzo ambayo mnakuwa mnaongea, wewe unakuwa unaongea, yeye pia anakuwa anaongea na kukusisitiza. Kama unakumbuka ni kitu gani ambacho siku ya kwanza Diamond aliongea na wewe ambacho mpaka leo unakikumbuka, kwa mara ya kwanza ndo mnakutana na kuzungumza kuhusu kazi?
Ni vingi sana tumeongea, ila kutokana na section ambayo nilikwendea pale na kazi yangu mimi ilikuwa ni ya ulinzi, Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo mkielekezana hamuwezi kuviweka public, kwa sababu tulikuwa tunaongea lafuzi ambayo au lugha ambayo tulikuwa tunaongea inashabiana kati ya mimi na yeye, na si rahisi kuitoatoa kwa sababu mimi nilikuwa ni mlinzi, na ndio maana tumeweza kuelewana mpaka tulipoachana.
Okay. Na mwanzoni nilikuuliza wakati unaendesha guta ni kitu gani ambacho pengine huwezi kukisahau kilitokea kwenye kazi zile. Tunaelewa kwenye kila kazi na changamoto. So kuwa mlinzi wa msanii mkubwa mwenye mashabiki wengi ni sio kazi ndogo, ni kazi ngumu sana. Ni kitu gani ambacho nakumbuka kilitokea katika kazi yako ya kuwa mlinzi wa Diamond ambacho mpaka leo nasema da, ile ilikuwa ni changamoto kubwa sana na ukasolve ikawa vizuri?
Rudie tena swali lako.
Okay. Nimesema kwenye kila kazi kuna changamoto na kumlinda mtu kama Diamond sio kazi ndogo. Ni mtu ambaye ana mashabiki wengi na ukiwa mlinzi namba moja lazima kazi uifanye vizuri sana. So ni kitu gani ambacho kilitokea kwenye hizo kazi zako, umeona, na mimi nasafiri sana kwenda huku, za kumlinda yeye, ambacho mpaka leo unakumbuka unasema da, ile ilikuwa sio mchezo, lakini ulisolve na issue ikawa sawa?
Changamoto ni nyingi sana, na swala letu la ulinzi tunakutana na changamoto za kila aina, ila kuna baadhi ya changamoto kwenye kazi hizi sio za kuziongelea, na tusiweze kuwapa watu mbinu au njia za kuweza kutuona sisi tupo katika taswira ipi. Na ndio maana kazi zetu za ulinzi kuna baadhi ya maneno mengine unayameza na hayatoki tena hata iweje. Kwa hiyo changamoto ni nyingi sana, ila subira ndo muhimu.
Na kuna ile hali ya mashabiki, unajua anapotokea msanii kila mtu ana akili yake, umeona. Kuna ile hali ya mashabiki pengine wengine labda kurusha mawe aidha kwenye chombo cha usafiri ambacho nyinyi mupo, umeona, kutaka kumvamia msanii. Haijawahi kutokea pengine siku mpo katika msafara, gari yenu pengine ikapigwa jiwe au mkapata tu changamoto ngumu ambayo pengine ilikuumiza kichwa kama mlinzi mkuu?
Hiyo ilitokea Moshi pale Majengo uwanjani, gari ambayo tulopanda si Costa, jamaa walirusha mawe, lakini ilikuwa sio dhumuni lao. Unaona furaha iliwapelekea hivyo, na wakabahatika kuvunja kioo cha nyuma cha ile gari ambayo tulopanda, lakini hamna hata mmoja alijeruhiwa, kwa sababu mimi na msanii na baadhi ya watu wengine tulikuwa ndani ya gari, gari ikiwa inatembea, lakini wote tulikuwa salama. Changamoto nyingi, lakini hiyo nayo ni mojawapo.
Okay. Sawa. Kuna mwingine anajiuliza kwenye sehemu ya uso ya Mwarabu kuna alama. Umeona ni nini katika kazi zako labda ilitokea ukaumia, ulipata ajali na vitu kama hivyo?
Hapa nilipata ajali ya pikipiki. Nilipata ajali kubwa sana mwaka juzi, lakini kwa uwezo wa Mungu mpaka leo niko salama. Lakini kwa tukio lile kiukweli, ingekuwa so mikono ya Mwenyezi Mungu na kuweza kuna nini mpaka leo nadhani mngekuwa mshanisahau, lakini Mwenyezi Mungu limetokea ajali kama ile, kiukweli nimeweza kupelekwa hospitali na mpaka leo Mwenyezi Mungu akasema bwana, huyu mtu bado aendelee kuwa hai, na nimekuwa hai kwa uwezo wake, lakini ajali ilikuwa ni kubwa sana.
Okay. Sawa. Ukiwa katika nafasi ya ulinzi, hasa kulinda mastaa, unakuwa yani ni mtu makini sana na watu wengi sana wanasifia kazi yako. Nini kinamfanya Mwarabu kuwa bora katika nafasi yake hasa akiwa anasimamia ulinzi?
Hizi ni karma tu, kila kitu uweze kujisifia wewe. Kwa hiyo cha kwanza ni kupenda tu ile shughuli unayoifanya, na ndio maana watu wanaweza kusifia kutokana wanaona kabisa huyu jamaa anaipenda kazi yake. Hii ndo kazi yangu. Kwa hiyo ninapoipenda kazi yangu sifa zitakuja nyingi na kuona huyu jamaa labda ana umakini, lakini umakini unakuja baada ya kujionyesha mimi naipenda kazi yangu. Ni hivyo tu mzee.
Okay. Nitakuwa nimekosea kama sitauliza kitu hichi. Unaweza kumzungumziaje msanii kama Diamond ambaye umekaa naye kwa muda mrefu sana?
na kusimamia usalama wake kwa kipindi kirefu, hasa mkiwa kazini? Hasa mkiwa kazini.
Kwanza nikwambie tu Diamond ni msanii ambaye alipewa kipaji na Mwenyezi Mungu, lakini katika kipaji chake hakuweza kukifanyia masiara. Diamond anapenda sana kazi na muda mwingine anafikia hata siku mbili halali kwa ajili ya kufanya kazi, na ndio maana watu wanashindwa kumuelewa Diamond kwa sababu gani anakuwa na mafanikio makubwa, kwa sababu anajituma sana kwenye shughuli. Atafanya ujinga mwingine wote, lakini kwenye kazi yuko serious sana, ambaye kila nikiangalia katika wasanii ambao nawaona, yani wajitahidi sana kuweza kupambana ili wamfikie Diamond. Lakini mtu mwingine ambaye namuona kwa mwenendo ambao nakuona nao ni mzuri ni HARMONIZE. HARMONIZE amekaa na Diamond, ameiga tabia za Diamond kabisa, kwa sababu HARMONIZE ni mpambanaji na anabidii sana na kazi, na napomuona HARMONIZE simuoni hapa, namuona kule sana, kwa sababu HARMONIZE ana kila sababu ya kufika mbali, kwa sababu amekaa na Diamond na akamuona jinsi gani anafanya Diamond, na yeye akachukua matendo yale yale. HARMONIZE mpambanaji sana, tofauti nao wengine ambao nawajua na waona. Ya, kwa hiyo Diamond ndivyo alivyo hivyo, na ndio siri kubwa ya yeye kufanikiwa. Ya.
Na kwenye kazi zipo changamoto za watu kupishana kauli. Inatokea siku moja labda nini ikawa mambo hayako sawa. Ishakutokea wewe na Diamond kwenye kazi mkapishana kauli?
Yule ikiwa kama bosi wangu, na mimi nilikuwa namtii kwa kila sababu, siangalii umri aliokuwa nao. Kuna muda mwingine inatokea tu tofauti tu ndogo ambayo inasovuka kwa yeye kama bosi akiwa amekasirika, naamini bosi kakasirika kwa namna moja ama nyingine, natafuta sababu ya kuliweka sawa bila kubishana au kuletana kauli mbovu. Kwa hiyo tulikuwa tunaishi vizuri, lakini hamna mwanadamu ambaye unaweza ukaishi naye muda wote kila kitu kikawa kimeenda vizuri. Kuna muda mwingine utakuwa maamuzi, hivyo vitu vinatokea, maanake hata wewe na familia yako na watoto wako muda mwingine mnagombana, au na watu wa karibu, iwe wadogo zako, kaka zako, mnagombana mkikaa muda mrefu, lakini kuna muda mnakaa mnacheka, mnafuraha, vitu vinatokea. Hivyo ni vitu vya kibinadamu sana ambavyo vipo.
Na mara nyingi tulikuwa tunaona tu kwenye matukio, yani kwamba kuna show, kuna nini. Ule wakati ambao labda anakuwa nyumbani, labda anatengeneza ngoma nini kwa muda hata wa siku mbili pengine halali, unakuwepo mazingira yale labda, au ni mpaka tokee tu nafasi ya labda yuko na show sehemu fulani ndio unakuwa naye?
Aliniamini sana na mimi nilijionyesha uaminifu kwake. Kwa hiyo muda mwingi sana hata kama ikiwa studio sometimes tulikuwa tunakesha pamoja. Kwa hiyo ni vitu ambavyo hivyo nakueleza, ndio maana tulikuwa tumeweza kufikia hivyo tulipofika.
Nakumbuka siku ambayo Mbosso anatambulishwa pale Mwembe Yanga, ulikuja pale jukwaani, umeona ule uwanja watu unajua zile shangwe yani. Watu wana Mwarabu, Mwarabu, ile moment kwako ilikuwa ina maana gani?
Ni vitu tu ambavyo unaona kabisa mwanadamu kila unapopitia unaona kabisa kiukweli mpaka unafikia hivi na watu kuwa wanakupenda hivi. Kwa hiyo unaona ni busara na jambo jema sana. Ni jambo ambalo lilinifurahisha sana na likaona kabisa kwa sababu gani wawe niwe mimi tu na kunikubali hivi. Nikaona kumbe ni bidii ya shughuli ninayoifanya ndio maana hata wao wananipokea hivi. Nisingekuwa nafanya vizuri hata wale wasingeweza kunipenda vile, na ndio maana nikaona kabisa nizidishe bidii katika utendaji wangu wa kazi ili niweze kuwa na timu yangu na watu wangu. Na ndio maana hata leo nilivyo hivi, unaona kabisa ni bidii yangu ninapoipelekea hivi inasababisha mimi nakuwa na watu wangu na hawajawahi kunitupa hata siku moja.
Okay.
Niko nao mpaka leo.
Nikupongeze kwa sababu naona uko na ofisi nzuri, kali, uko na vijana mnafanya kazi. Sasa hivi kuna watu wangapi?
Na timu kubwa tu na vijana zaidi ya 60 70, lakini na watu ambao permanent hao hawakosekani. Wanne wao ni watu wa mipango, masoko, nini, na watu wa mambo ya photographic, yani hiyo timu ndio ipo kila dakika ambao kama unavyoona ofisini hapa. Kwa hiyo ni hivyo tupo kwa ajili ya kupambana.
Okay.
Yeah.
Na utaratibu wa kazi umekaaje sasa hivi kwenye ofisi yako? Tunaelewa shughuli nzima ni masuala ya ulinzi. Utaratibu wa kazi ukoje mtu akija labda akitaka na mwepo katika shughuli ili kusimamia ulinzi?
Utaratibu wa kazi kama tulivyojipangia, na tuna utaratibu mzuri tu, kwa sababu tunapokea sana kazi zetu sisi za maharusi, send off, tunapokea kazi za event, kazi za mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo inategemea na yule mtu anahitaji huduma ipi, tunafanya naye kazi, tunafanya naye kazi kwa mpangilio mzuri, hata yeye mwenyewe na kuwa na imani anaridhika na huduma zetu, na sisi tunaamua kujitoa hasa kwenye kazi zetu.
Okay.
Hivyo tu.
Na kuna mwingine anaogopa labda akienda kwa Mwarabu bwana pale gharama kubwa, pengine sitaweza kuwachukua na kusimamia shughuli yangu. Hili likoje?
Hamna gharama zozote, tunafanya tu kazi kawaida kwa kuheshimiana, na ndio maana unaona kabisa siku zote tuko hivyo. Ya mtu anapohitaji kazi zetu, anapohitaji ulinzi wetu, ananicheck na tutafanya naye kazi vizuri tu, ya bila kuona tofauti yoyote wala gharama kubwa. Na kwaje na gharama wakati kazi ni zile zile tunazifanya na watu wetu unaona wanafanya kazi vizuri. Ya hivyo tu mzee.
Na wakihitaji sasa huduma yako, wafanye wanakupataje? Nini kifanyike ili wakufikie?
Wengi huwa wanapiga simu zetu, wanapiga simu ya 0688 098924 ama wanapiga Vodacom ambao ni namba zetu zipo online zinaonekana. Au 0767 058223. Wanaponipigiaga hapo wananiulizaga tu bana, ofisi ziko sehemu gani? Tunakuja hivyo. Lakini mwingine akamwambia mimi niko mbali bana, lakini wiki ijayo na send off, nataka watu wawili tu kukaa mlangoni kukagua ticket. Tunafanyaje? Kwa hiyo tunampa package yetu, tunafanya nao kazi kwa style tofauti hivyo tu. Yeah.
Sawa, umepitia vitu vingi sana. Right now uko na ofisi yako, uko na watu wako, mnafanya kazi. Kazi hii Mwarabu imekunufaisha kiasi gani? Imekupa nini mpaka sasa unasema kiukweli Mungu ametenda jambo katika maisha yangu mpaka sasa hivi?
Vitu ni vingi, kuna baadhi ya vitu vingine sio vya kuviongelea kwa sababu bado tupo katika uwajibikaji kama vijana. Kwa hiyo tunapambana, hatuwezi kusema tuna hiki tuna hiki tuna hiki, no. Kiukweli bado hatujafika, tupo safarini na kama vijana tunapambana, tunaamini kabisa huko tunapoelekea ni pazuri zaidi, lakini kwa sisi kama vijana wahangaikaji hatuna kila sababu ya kumtangazia mtu tuna manufaa tuna manufaa, hapana. Sisi ni vijana tunahangaika, bado hatujafika. Tunataka watu wazidi kutuletea riziki. Hiyo hiyo ndogo ndogo tunaipata, kubwa kubwa tunazipata, watuletee, lakini hatuna haja kumtangazia mtu kuwa tuna hiki tuna hiki tuna hiki, hapana. Tuna maisha tu ya kawaida kama watu wengine. Yeah.
Lakini si haba kama ilivyokuwa zamani.
Ni kitendo cha kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kama una familia, una mke, watoto, watoto wanakula vizuri, wanaenda shule, jambo la kumshukuru Mungu. Maana kuna mwingine hata uhangaikaji wake anakosa hata hela kulipia ada ya watoto. Kwa hiyo tunapohangaika na kuweza kulipia ada ya watoto waende shule na kuweza kupata milo ile mitatu mizuri ya nyumbani, ni jambo la kumshukuru Mungu. Maisha yaendelee.
Okay.
Yeah.
Nafikiri kuna vingi ambavyo umejifunza kupitia mazungumzo haya, japo ni kwa uchache. Najua kuna mengi sana, sema tu unajua sometimes muda unakuwa unabana, muda sio rafiki, lakini kwa haya machache kuna vingi umejifunza. Mwarabu, kwa kijana ambaye ana haso mtaani, anapambana sana na yeye anatamani pengine kuwa kama wewe leo hivi, umekuwa ni mtu ambaye ni maarufu, watu wanaamini kazi yako, mastaa wengi wanafanya kazi na wewe, unamwambia nini?
Mimi ninachosema tu kama nilivyosema awali kuwa kila mmoja afike pale anapopahitaji, lazima apambane na apende anachokifanya. Bidii ndio unamfikisha mtu sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hivyo tu yani.
Mwarabu anasema bidii ndio humfikisha mtu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na hakuna ubishi katika hilo. Bidii ndio kila kitu. Chukua hiyo, ifanyie kazi, basi mwisho wa siku kila mtu atakuwa champion katika nafasi yake. Kikubwa ni kubaki na sisi hapa hapa tu kwa taarifa nyingi zaidi. Niite Esco, asante sana.